Rose Ndauka hajaacha mziki by the way, japo walimwengu wanambeza sana, oh hajui kurap, juu ya ache tu inahusu. So Rose Ndauka amekuja na ngoma mpya inaitwa Asante Baba, ambayo video yake ameifanya Mwanza, Mwanza Rock City, na ametupa story kwa nini video hiyo wameamua kuifanya Rock City Mwanza.
Kwanza tumeamua hii video tuifanyie Mwanza, kwanza tupate kitu tofauti. Yaani tumeona vitu vya video nyingi zinazofanyika, vitu ni vile vile, yani location ni zile zile hivyo. Lakini tumeona tuhame kutoka Dar es Salaam tukafanyie Mwanza ili tupate kitu tofauti na kinachovutia. Kama unavyojua Tanzania yetu tuna vivutio vingi sana, na Mwanza ni katika mkoa ambao unakuja wageni wengi sana kutokana na mandhari, mazingira ya kule yamekaa vizuri, yanapendeza. Na mimi nimeona kwa nini nisifanye Mwanza, lakini pia sisi kwa sasa hivi ofisi yetu tumefungua branch, tuko Mwanza muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana pia tumeona tufanyie Mwanza.
Hongera sana. By the way, sasa unapatikana Mwanza na Dar es Salaam.
Yes, napatikana Mwanza, napatikana Dar, yani niko mguu nje mguu ndani, mguu hivyo.
Bonge moja la video, na by the way naambiwa kwenye hii video kuna vipande vya movie. Movie itatoka lini hiyo?
Kwanza ni movie ambayo tumeshuti wakati naongea kwamba movie hii video imecost karibia milioni 300, kila mtu anacheka. Ya, sio kweli kwamba imecost karibia milioni 300, no, it was just a joke. Lakini kweli imecost karibia milioni 100 na.
Video hii tunayoiona sasa hivi.
Yes, kwa sababu nikiongelea video utakutana na movie. Hiyo movie pia imenicost. Kwa hiyo ukichukua cost za movie na cost za hii video ndio unaweza ukapata hiyo cost ambayo nimeisema. Kwa hiyo ni video ambayo tumeishuti, tumeifikiria kwa muda mrefu, tukaona ni wakati sahihi sasa hivi wa kuitoa. Na hivyo vipande vya movie tumeviingiza ndani ya video kwa sababu tulisikiliza sana ile video, tukaangalia ile movie tukaona ina relate. Kwa hiyo tukaamua tu iandikie storyline, na hiyo idea imetoka kwa bwana mkubwa akishirikiana na director Sniper. Kwa hiyo ndio maana tumekuja na kitu kama hicho. Yeah.
Ameshiba tena, yani ana ujauzito.
Mbona ujauzito?
Tujipange, tujiandae mabebi nini na vitu vingine kama hivi.
Me, I'm not a single lady kusema nikatae, lakini hapana. Na kama ni ujauzito, ni pembe, wanasema pembe la ng'ombe alijifichi. Ya, watu watajua, lakini sio mjamzito. Ni hali tu imenitokea, sio kwamba nakula sana, no, nakula kidogo, najitahidi kufanya mazoezi, lakini ni mwili umegoma.
Inanitosha mimi nione kwamba wasichana wengi hata kina Shilole na wengine kama hao, kuingia tu kwenye mahusiano, kuwa kwenye mahusiano yenye utulivu yanapelekea hii hali. Unazungumziaje ndoa yako kiukweli?
Kiukweli mimi kwa ndoa yangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani ni katika wale ambao wamebarikiwa na mimi ameamua kunibariki. Ndoa yenye amani, utulivu, upendo, furaha muda mwingi. Kwa hiyo ni baraka na utukufu nimrudishie yeye Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sasa kwa nini asinenepe? Kwa nini asiongezeke? Lakini kwani hii hali inaweza ikakuletea labda shida kwenye namna ya kazi zako za production, music, videos? Hii hali unaikataa, unafikiria kwanza kwenda gym kwa ajili ya hii hali, au ndo unashukuru tu na unataka kuendelea kupasuka?
Hapana, kwenye kutaka kuendelea kupasuka hapana, sitaki. Lakini tuseme kwamba inaniletea shida kwenye kazi zangu, pia sio kweli. Yaani niko flexible, yani I can dance, I can hivyo. Kwa hiyo nahisi kuna umuhimu wa kupungua kwa sababu mimi mwenyewe muda mwingine sipendi nikiwa hivi. Lakini sidhani kama kuna shida yoyote nikiwa hivi pia. Yeah.
Also amewajibu sasa mashabiki zake kwenye upande wa filamu, mashabiki ambao walikuwa wanalalamika sana kuhusu ukimya wake kwenye filamu, huku wengi wakidai ameacha kuigiza.
Mpango wa soko la movie kwa sasa hivi najiandaa kutengeneza series zaidi kwa sababu ya changamoto za upande wa movie. Hiyo movie tumeinvest pesa nyingi sana, lakini so far mpaka sasa hivi bado hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuturudishia ile pesa ambayo tumeinvest.
Kwa hiyo lakini tumeamua kuitoa kwa sababu tumeshawaahidi Watanzania tunaitoa. Kwa very soon tunaenda ku announce namna gani wataweza kupata nafasi kuangalia hiyo movie ili waweze kwenda kuiangalia. Kwa upande wa movie kidogo sitaacha, siwezi kusema kwamba nitaacha, hapana, ni kitu changu, lakini nitasimama kidogo na kuanza kuandalia series nzuri kali ambayo watakuwa wanaenjoy watu wangu. Yeah. Sasa hivi sokoni hakuna distributor wa kununua movie tena, especially yani kwa investment ambayo mimi nimeifanya. Kwa hiyo tuta announce kwa maana ya kwamba tunaweza tukaitoa movie free kabisa. Nikisema free, tutaweka kwenye platform ambayo Watanzania wataenda kuiona kwa namna moja au nyingine. Naweza nikarudisha hela au naweza nikapata hata kiasi, lakini wao waweze kuiona free bila charges zozote. Ni bando lako tu.
Una lolote unataka kuambia wana Mwanza?
Wana Mwanza nawapenda, mimi Msukuma mwenzao, kwa hiyo hivyo yani. Na by the way, wana Mwanza, nimetoa video yetu ya Asante Baba. Kama we bado hujaiona, usisite kuingia kwenye page yangu ya Instagram Rose Ndauka, kisha bonyeza ile link, itakupeleka moja kwa moja kuangalia video yetu mpya ya Asante Baba. Tunapitia mengi sisi kama binadamu, lakini all in all tunamshukuru Mungu kwa hii pumzi ya bure ambayo tunaivuta. Usisahau kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Bwana, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati. Nilikuwa na msanii wako bora pendwa kabisa, Ndauka Marejeta. Hatari hiyo. Due Santana, Refresh Wasafi TV, Esma Dangote, Esma Platnumz, vitambaa vyote viko hapo, mzigo mpya umeshuka. Dress code tunze Kariakoo. Kaka Dennis Autofit wa follow Instagram, David Sportwear, saruti sana, umeendelea kuniimarisha. Midundo yote na viatu vyote tunavichukulia hapo. Mpaka wakati mwingine tena, najaribu kumwambia mama hapa, kipindi kinachofuata tukakifanyie Mwanza. By the way, kwenye yale mawe mawe kule ulifikaje fikaje kwenye ile video?
Huwezi kuamini nilipandishwa na helicopter ile. Yani nikashushwa pale yani. Oh, jamani, ila jamani nimedanganya na hakuna kitu sipendi kama kudanganya.
Hatari sana.
Hiyo ni uongo ndugu.
Ulifikaje pale? Tuongee ukweli.
Nilibebwa bebwa tu ndugu yangu. Kweli haikuwa kazi rahisi kwa sababu yale mawe lazima uwe na energy. Kwa kuna sehemu siwezi kupanda nini, mbeo ya baby inakuaje? Sukuma wewe director pokee. Kwa hiyo ndio mambo yalivyokuwa yanaenda.